Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Natumai umzima ubuheri wa afya. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze ama kufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya. Na kabla nitamatishe, nitakuwa na changanua moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kunifuatilia, maana hii kanda naileta chini ya dakika 10. Tangu Rais William Ruto kuchaguliwa kama rais wa tano katika taifa letu la Kenya, ameendelea kushuhudia pingamizi haswa katika marekebisho kwa serikali aliyoiunda kwa miaka miwili iliyopita. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Mahakama imeamua kumrusha rais chini ya gari. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi, kisha baadaye tutakuwa tunaangalia kwa nini. Kabla nianze kukueleza, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini niko na ombi moja tu kwenye kivu na heshima kubwa, naomba tu utupe a like katika kanda hii, na ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozikuwa katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kuwa Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Karibu ili tuendelee pamoja. Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke linasema ya kwamba High Court declares payment of school fees via e-Citizen unconstitutional. Yaani mahakama kuu imeweza kusema ya kwamba kulipa karo ya shule kupitia e-Citizen mtandao ni kinyume na sheria. Ni kipi hiki ambacho nazungumzia? Rais William Ruto tangu aingie afisini aliweza kuanzisha marekebisho katika sekta mbalimbali na hata katika sekta ya elimu. Akaanzisha ama akazindua e-Citizen Paybill ya serikali moja, kwa sababu tulikuwa na paybill nyingi zaidi ya 3,000, ikawa moja yenye Wakenya watakuwa wanaitumia kwa kulipa for any service. Sasa akasema hata karo ya shule, wazazi wapende wasipende, wakatae wakubali, lazima watalipa karo ya shule wakitumia e-Citizen. Sasa tusikize wakati huo Rais William Ruto vile alikuwa anazungumza, kisha baadaye nikirudi nitakuwa na kueleza vile hayo yote yamefutiliwa mbali na mahakama.
I have committed myself to do is that we must then provide a guarantee that every Kenyan who pays for whatever service or pays whatever tax, that money should not be stolen by anybody. We are insisting because we realize that there are illegal levies charged by boards of management of schools that go into accounts that nobody knows.
Umesikiza vile Rais William Ruto alisema ya kwamba kwa sababu kulikuwa na wizi mkubwa, akaona ni vema hata karo ya shule ilipwe kupitia mtandao wa e-Citizen. Lakini wakati huo mwanaharakati kwa jina Magare Gikenyi na tume ya mawakili LSK humu nchini wakaenda katika mahakama kupinga Rais William Ruto na serikali yake kuleta marekebisho kwamba wazazi walipe karo ya shule kupitia e-Citizen, mtandao wa serikali. Na sasa siku ya Jumanne tarehe mosi mwezi wa 4 mwaka 2025, mahakama kuu kupitia Jaji Chacha Mwita aliweza kusema ya kwamba kulipa karo ya shule kupitia mtandao wa e-Citizen ni kinyume na katiba. Kwa hivyo hayo yote yamefutiliwa mbali. Now, katika kanda hii naomba tuangazie sababu ni zipi zilichangia Mtandao wa eCitizen kufutiliwa mbali kutumika haswa katika kulipa karo ya shule. Number 1, kwa nini mahakama imetupilia mbali eCitizen ama mtandao huu kufanya kazi kwa kulipa karo ya shule? Number 1, inadaiwa serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Daktari William Ruto haikufanya public participation, yaani maoni kutoka kwa Wakenya kabla ya kuanzisha hii shughuli, haikufanya public participation. Hayo yote yakachangia mahakama kuu kufutilia mbali utumizi wa mtandao wa eCitizen, kwa sababu Wakenya walipitisha katiba mpya mwaka 2010 ambayo sasa inaruhusu Wakenya kutoa maoni kabla ya kufanya marekebisho yoyote katika serikali. Sasa kwa sababu public participation ama maoni hayakufanywa ama hayakukusanywa kutoka kwa Wakenya, hili liliweza kuchangia mtandao wa eCitizen kufutiliwa mbali kutumika haswa kwa kulipa karo ya shule. Namba 2, kwa nini eCitizen ilifutiliwa mbali kutumika kwa kulipa karo ya shule? Number 2, education stakeholders, washikadau haswa katika sekta ya elimu hawakuhusishwa vile inastahili. In this case, tuko na wazazi, tuko na hata na teachers, lakini sasa washikadau wakubwa hapa ni wazazi, hawakutoa maoni yao. Hii ikachangia kufutiliwa mbali wa eCitizen kutumika katika kulipa karo ya shule. Number 3, transaction fee ya 50 shillings. Wakati mzazi alikuwa analipa karo ya shule, kuna transaction fee alikuwa analipishwa ya 50 shillings. Zinaenda wapi na ni kwa nini? Na hili liliweza kuchangia mtandao wa eCitizen kufutiliwa mbali kutumika katika kulipa karo ya shule. Sasa itabidi walimu wakuu katika institutions mbalimbali kuendelea kufanya kazi ya kupokea hela ama karo ya shule vile ilivyokuwa. Ukienda katika tuseme kwa bank ulipe, uende na receipt kwa shule ili kuwekwa katika rekodi, mwanafunzi fulani aliweza kulipa kiwango ama kiasi fulani cha karo. Naomba kuuliza swali. Je, unaunga mkono mahakama kufutilia mbali utumizi wa mtandao wa eCitizen haswa katika kulipa karo ya shule? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa we ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kuomba tu kaweze kutukabidhi a like katika kanda hii, na kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe. Tutakayoweka kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp kanda hii ili tukaweze kujulisha wengi tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.